Habari yako?
Salama.
Umeshuhudia dakika 90 Mbeya City dhidi ya Yanga, sare ya bila kufungana. Tupe kitu ambacho umekinoti leo katika mchezo wa leo kwa timu yako.
Kiukweli kwanza katikati kulikuwa kuna pwaya, hapakuwa imara kama tulivyozoea. Baada ya Feitoto kuingia naona kidogo at least mchezo ulibadilika, but for me nilikuwa naomba Mungu sana mara elfu to draw kuliko watufunge. Yes.
Mmedraw. Gap la pointi dhidi ya mpinzani wenu linazidi kupungua. Sasa hivi ni pointi 8 dhidi ya mpinzani. Kesho akifunga anazidi kuwakaribia. Wewe hii haikutii hofu kuelekea ubingwa?
Kama nilivyosema, mpira hautabiriki. Yaani mpira hautabiriki, wa juu anaweza kuwa chini, wa chini anaweza kwenda juu. Yaani
Bei kwamba mmetangulia kama baskeli ya miti, wanakuja
Vipi mbio za ubingwa? Tuendelee kuhesabu kwa mpira huu ambao leo mmeonyesha.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu
Nani leo mperform vizuri kwa upande wa timu yako?
Kuna Saido mimi nimemuona, then kuna namba 4 yule sijui ni namba 4 yule Mkongo.
Bangala.
Yes, amecheza vizuri. Then kuna obviously mimi Feitoto ni mchezaji wangu ambaye nampenda, lakini hata kipa amejitahidi.
Kuna muda wa mashabiki baadhi walikuwa wanataka kama Saido atoke, mpira umemkataa. Wewe hii kwako umeona kama amecheza vizuri, kwa nini unasema amecheza vizuri leo?
Kila mtu ana mtazamo wake. Unajua mimi sio mwalimu, mimi ni mtazamaji. Umeelewa vizuri? Kwa mimi mtazamo wangu nimeona alikuwa anacheza vizuri, lakini kuna mwingine atakwambia hachezi vizuri. So kila mtu ana uhuru wa kuongea kwenye.
Una neno gani la kuwaambia la faraja wachezaji wa Yanga pamoja na viongozi?
Yaani cha kwanza wajitume, yani wajitume, then kuwe kuna connection. Mwalimu anatakiwa asimame imara kiukweli kabisa, kwa sababu anayepanga safu yote ni mwalimu. So haya hayakuwa mazoezi, hii ilikuwa ni mechi kubwa sana. Yaani ndio maana nilikuwa namuomba Mungu, nimekaa hapa naambia Mungu bora tu draw kuliko watufunge. Washafunga Simba inatosha, wamejiwekea historia. Bora tulivyo draw nao afu tukutane Mbeya.
Wala umecheza na mbabe wa Simba.
Yes, na sisi tumemvimbia.
Unaamini mkikutana naye Mbeya mnatoboa? Kule ni uwanja wao wa nyumbani, wanaweza kufanya lolote lile.
Sijui, sijajua, lakini tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu, lakini mwalimu pia jamani, mwalimu, kilio changu kikubwa ni kwa mwalimu.